Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena leo tukiwa wazima wa afya, katupa na wakati tukaweza kuhudhuria hapa kwa lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana yale yaliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu Abasa na tukasimama katika aya 2, thumma idha shaa anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mtiririko wa kumuonyesha mwanadamu thamani yake na hadhi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamtajia zile stage ambazo mwanadamu anazipita, kuanzia kuumbwa, kufuatia kuishi katika huu ulimwengu, halafu akafa, akaingia katika maisha ya barzakh, halafu baada ya hapo anafufuliwa, kisha atahesabiwa na kisha atalipwa. Hizo ni stage ambazo mwanadamu anazipita. Tukasema katika stage hizo, stage ya kwanza ya kuumbwa, mwanadamu hana khiari yoyote wala hana mchango wowote. Anaumbwa kwa mujibu wa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alivyoamua, kwa hikma zake na busara zake na ukarimu wake. Stage nyingine ya pili anayofikia mwanadamu nayo kuishi katika huu ulimwengu, hapo mwanadamu yeye akapewa khiari. Juu ya kupewa khiari akapewa na muongozo ambao umesifiwa kwamba ni tadhkira, ni ukumbusho tu, kwamba hapa unatakiwa uishi namna hii, haya fanya, haya usifanye. Lakini kwenye kutekeleza hayo mwanadamu akapewa khiari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Khiari hiyo atakayopewa mwanadamu, pamoja na kuwepo mwongozo, wapo ambao watakataa huo mwongozo, kama uliopigwa mfano wa mwanzo, tukio lililotokea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, kwamba wao walikuwa na kukataa mwongozo. Kwa hiyo wao wakatumia khiari yao kukataa. Kukataa kwao hakukuwa ni jambo sahihi kulingana na aliyewaumba na kuwaletea huo mwongozo na mwongozo wenyewe, kwamba yote hayo kwake yeye huyo aliyekataa ni neema. Akachagua kukufuru, akachagua kukataa. Nyuma ya kukataa kwake na kukufuru kwake kuna sababu tofauti tofauti. Lakini mwanadamu huyo huyo akaambiwa kwamba kufa kwake, kuondoka hapa katika ulimwengu, sio safari ya mwisho, ni mwisho wake wa kuwepo katika ulimwengu, lakini safari haijamalizika. Baada ya kuwa amatahu fa akbara thumma idha shaa anshara. Tukasema jana kwamba thumma inaonyesha kwamba kuna wakati mrefu unapita ambayo atakuwa ni maisha ya barzakh. Baada ya kuishi itakuja hii inayotajwa hapa, idha shaa. Tukasema faida ya kutajwa idha shaa, kwanza idha inaonyesha kwamba jambo hilo litakalozungumzwa ni jambo linalosubiri wakati, Lakini kuja kwake na kutokezea kwake ni uhakika, halina shaka ndani yake. Tofauti na in. In ukiitumia maana yake jambo hilo unalolizungumzia huenda likatokezea, huenda lisitokezee. Lakini idha maana yake bila ya shaka yoyote hilo jambo linasubiri wakati tu wa mustakbal litatokezea. Lakini kutokezea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kalifungamanisha na mashia, matakwa yake. Idha shaa, pale ambapo wakati utakuwa umefika na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameamua, ametaka sasa watu wafufuke, hapo watu watafufuka la mahala. Idha shaa. Ansharahu, tukasema neno anshara hili linakusanya maana tatu kwa pamoja. Ansharahu kwa lugha ya Kiarabu kwa maana ya kuanika kitu. Umefua nguo alafu kaianika, wanasema nashara athawb, ameianika hivi, kaiweka wazi, ikawa iko wazi kila kitu. Kwa hiyo ansharahu kwa maana ba'athahu, anamfufua kwanza, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, neno hilo la ansharahu, akishakumfufua anamhesabu kwa kumpa kitabu chake na kumuonyesha amali zake, kama ni waheri, kama ni washari. Ansharahu kwa maana ajzahu, anamlipa pia. Baada ya kumhesabu atapewa na malipo yake mwanadamu. Hayo yote yanatokea kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka kwake. Wakati gani hatujui, namna gani hatuijui, lakini wakati huo utafika, na utakapofika atafufuliwa, atahesabiwa na atalipwa. Yote haya matatu yameelezwa katika neno ansharahu, kwa maana ya kwamba atakapotaka, ukifika wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala atamwanika mwanadamu wazi wazi. Kama alikuwa katika ardhi atamtoa, hajifichi tena. Amali zake kama alizifanya kwa siri, nyingine akazinuia katika moyo wake, kama nia ilikuwa khalisa au ilikuwa riaan, atawekewa wazi, na malipo yake pia yatakuwa wazi, kama huyu ni wa peponi au ni wa motoni. Hakuna kificho kwamba labda huyu atapelekwa motoni kificho ficho asijakaonekana ni aibu, la. Au kwamba huyu atapelekwa peponi kificho ficho watu wasija kumhusudu, au watu wakatoa comment kwa nini fulani kapelekwa mimi sijapelekwa. Thumma idha shaa ansharahu, kila kitu open and clear, wazi wazi. Kama alikuwa anayafanya kwa siri ataonyeshwa na watu wengine wataonyeshwa. Kama alikuwa kayanuia vingine asivyotaka Allah, Allah atambainishia mambo yake yote. Yauma tubla sarair idha shaa ansharahu. Kwa aya hii Allah akakamilisha ule mtiririko wa kumfanya mwanadamu aijue nafsi yake kuanzia kuumbwa mpaka kufufuliwa na kulipwa na kupewa mafikio yake ya mwisho, kama ni ya kheri au ni ya shari. Hatua zote hizi zinaonyesha udhaifu wa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe hujachangia chochote kwenye kuumbwa, hivyo hivyo hujachangia chochote wakati wa kufa, wala hukuweza kujizuia usife, na hujaweza kuzuia usifufuliwe, na hujaweza kuzuia au kuyakataa malipo utakayopewa, yote hayo ni alama ya udhaifu. Hata pale ambapo ulipopewa khiari katika maisha ya dunia, kwamba ukitaka amini, ukitaka usiamini, hapo pia Allah akasema thumma sabila yassarahu. Kisha baada ya kuwa akapewa khiari, yupo ulimwenguni hapa, akawepesishiwa mambo mengi, njia ya kufika kwa Allah akafanywa nyepesi, amali zake kafanywa wepesi, akikosea akateleza, Allah kamfanyia wepesi, rudi nitakukubali. Yote hayo kufanyiwa wepesi ni dalili kwamba anayefanyiwa wepesi ana udhaifu unaohitaji kufanyiwa wepesi. Yote hayo bado mwanadamu huenda asikijue cheo chake. Tukasema kwamba hii ya mwisho iliyoelezea ba'th, thumma idha shaa anshara, kufufuliwa, hapa ndipo ambapo kulipokuwa kuna mjadala mrefu baina ya wanaokataa ujumbe na wanaofikisha ujumbe. Sosi kubwa ya kukataa Ujumbe ni kwamba, au kukataa huku kufufuliwa, ni kwamba huyu mwanadamu huku kufufuliwa hakuwahi kupaishi au kuona, kushuhudia, tofauti na kuumbwa. Kuumbwa anashuhudia, watu wanazaliana, wanakuja, sawa, kaumba Mungu, tumekubali. Kuishi na kupata neema nyingi alizotuwekea Allah, majabali, bahari, wanyama, miti, upepo, anga, ardhi, zote hizi anaziishi mwanadamu, anazishuhudia. Kufa pia hakupingiki, kwa sababu pia wanashuhudia na wanaona na wanawafika, wakiamini wasiamini. Kwenye kufufuliwa ndipo hapo mjadala mrefu, kwa nini hili jambo la kufufuliwa unalitaja wakati halina ushahidi? Kwa hivyo hawa wanaokataa walifikia wakati wakataka kuonyeshwa dalili, na wao wenyewe wakawa wanapiga mifano na kusimamisha hoja. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Akatupigia mfano baada ya kukataa kufufuliwa, hali ya kuwa kasahau kuumbwa kwake. Akatuuliza, nani atauhuisha mfupa wakati ushakuwa tena ni mchanga mtupu? Kwa hiyo anataka aonyeshwe kitu akishuhudie. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Huyo aliyekuumba wewe akakuweka sawa akakufanyeni wanaume na wanawake, huyu kweli ndo hawezi kufufua mara ya pili? Kwa hiyo dalili haikuonekana wazi, haipo ya kuthibitisha kwamba mtu kafa kafufuliwa, akaja akatueleza kwamba mimi nimeishi maisha ya barzakh kipindi fulani, nikaona niliona, maona hichi na hichi, nikasimamishwa, nikaulizwa, nikajibu, nikapewa kitabu changu. Yote haya mwanadamu hajayashuhudia. Kwa hiyo wapo walioomba mfano au dalili ya kuonyesha kwamba kweli hapa ili jambo lipo. Kwa kuwa dalili hiyo haipo, Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia kalla lamma yaqdi ma amara. Tukasema kwamba hapa wafasiri wametafsiri tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ni ile ya kuwarudi hawa waliotaka mfano wa kufufuliwa. Kama kweli unasema watu wanafufuliwa, basi tufufulie mtu tumuone, au basi mwambie Mola wako awafufue watu, awasimamishe, wahesabu, awalipe, tuone kwamba kweli tunaambiwa yapo. Kalla, mambo hayapo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala hajamaliza mipango yake aliyoipanga. Kapanga ulimwengu uanze vipi na umalize vipi, wakati gani utaanza na wakati gani utamaliza. Katikati hapa hauwezi kumalizwa ulimwengu eti kwa kutaka kuridhisha watu waamini kwamba kweli kuna kufufuliwa. Lamma yaqdi ma amara. Tafsiri ya pili tukasema neno amara lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza kwa maana ya kumwamrisha mtu, amarahu amemwamrisha, na tafsiri ya pili kwa maana ya kumpa kheri nyingi. Amarahu kwa maana amemwamrisha, na amarahu kwa maana amempa kheri nyingi. Kwa tafsiri hizo mbili basi, ikiwa kwa maana ya kuamrishwa, kalla lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa mwanadamu hakutekeleza yale ambayo ameamrishwa na Allah mpaka sasa. Jambo gani aliamrishwa? Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakutekeleza. Ikiwa amara kwa maana ya kheri nyingi, basi kalla lamma yaqdi ma amara, mwanadamu hadi sasa hatoweza kulipa yale ambayo kafadhiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kheri nyingi, hawezi. Lamma ni herufi ambayo inakataa iliyopita na hadi sasa, kwamba hakuweza, na mpaka sasa tunazungumza hawezi Mwanadamu kulipa yale ambayo amefadhiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akirudi nyuma kidogo tu, akiangalia safari alioanziwa, kaumbwa na nutfa, kisha akakadiriwa, akaishi katika ulimwengu, thumma sabila yassarahu, thumma amatahu fa akbarahu. Hizi ni baadhi tu alizotajiwa, lakini akiwa katika ulimwengu kuna neema nyingi, zote hizo kaekewa na Allah subhanahu wa ta'ala biduni muqabil, bila ya mrejesho, bila ya muqabil, kwamba nipe nikupe. Wala hakuambiwa kwamba sisi tutaufanya moyo wako kwa dakika upige mapigo 72, lakini kila pigo itabidi useme subhanallah. Kwa hiyo maana yake ndani ya dakika moja mwanadamu aseme subhanallah. Itakuwa kama ni hivyo, hatakuwa mwanadamu na mazungumzo yoyote katika ulimwengu zaidi ya kusema subhanallah, maana moyo wake kila wakati unapiga. Lamma yaqdi ma amara, hakuwahi mwanadamu kuweza kulipa fadhila na wala hatoweza kulipa kheri nyingi alizopewa na Mola wake. Hivyo hivyo hakutekeleza mwanadamu yale ambayo ameamrishwa na Mola wake. Tafsiri tatu hizo. Kama mambo yako hivyo, mpaka sasa mwanadamu hajaweza kutekeleza amri za Allah wala hawezi kulipa kheri nyingi. Hivyo hivyo kwamba hatoweza kushuhudia tukio la uhakika la kufufuliwa mtu akashuhudia akaeleza. Yote haya matatu kama atayataka kuyathibitisha mwanadamu kwamba hili jambo la kuwa hajalipa kheri, na jambo la kuwa hajatekeleza amri, na jambo la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajamaliza mambo yake, sio kwamba anashindwa kufufua. Ipo njia ya kumfanya huu mwanadamu athibitishe lamma yaqdi ma amara. Njia gani? Aya inayofuatia, falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja kwa mwanadamu, kwa namna zote tatu zile, lamma yaqdi ma amara. Ikiwa kundi la kwanza ambalo litaka dalili wakapewa jawabu lamma yaqdi ma amara, kwamba Allah hakumaliza mipango yake. Ikiwa lamma yaqdi ma amara, kwa maana kwamba mwanadamu hajaweza na hatoweza kulipa fadhila za Allah. Lamma yaqdi ma amara, kwamba mwanadamu mpaka sasa hajatekeleza zile amri ambazo kaachiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuthibitisha matatu hayo, falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Tupo pamoja hapa? Hayo matatu tuliyoyataja, kalla lamma yaqdi ma amara. Kama mwanadamu tabia yake anataka athibitishe, aone kwa dalili, kama walivyoomba kama afufuliwe mtu tumuone, na kama anataka kuthibitishiwa kwamba yeye hawezi kulipa fadhila za Allah, na kama anataka kuthibitishiwa kwamba yeye hajatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, basi na aangalie mwanadamu kuangalia chakula chake. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, basi na aangalie mwanadamu chakula chake. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Akisema Allah falyanzur al-insanu ila ta'amihi, aangalie chakula chake, haina maana kwamba pale ukikaa kwenye meza kuna pilau, biriani ukakiangalia, au chakula chochote kile ambacho mwanadamu kajaliwa akakiangalia ndio akataka kuthibitisha yale mambo matatu. An-nadhra, uangaliaji wa hapa wa aina mbili. An-nadhra al-ainiya, kuangalia kwa uoni wa jicho, kaangalia hivi, na an-nadhra al-aqliya, kuangalia kwa uoni wa akili. Falyanzur, basi naangalie, kuangalia kwa namna mbili. Kuangalia bin nadhra al-ainiya, kwa uoni wa jicho, angalia kwa jicho lako uthibitishe, na angalia kwa akili yako uthibitishe hayo matatu ambayo tumekwambia lamma yaqdi ma amara. Sawa? Kwa hiyo amri iliyokuja kwamba mwanadamu na aangalie, kiangalia si tu kuangalia kwa jicho, Ukakaa na sahani, ukakaa dakika 10 unaangalia tu, unasubiri nipate jawabu la mambo matatu. La, angalia kwa jicho, lakini wakati huo huo angalia kwa akili yako. Falyanzur, basi na aangalie, alafu mwenyewe athibitishe. Tulivyomwambia kalla lamma yaqdi ma amara, tumemuonea au tumemwambia kweli? Naam, inshallah. Vipi niangalie kwa akili? Tumwanze huyu wa kwanza, kundi la kwanza walioambiwa kalla lamma yaqdi ma amara, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamaliza bado mipango yake ili uje huo wakati wa kufufua. Hawa wao wanapinga kwamba mwanadamu hatuweza kufufuliwa tena baada ya kuwa tayari kashamaliza kuwa ni udongo. Vipi atafufuka? Sawa, kashakufa, kufa tunaamini, kuzikwa tunaamini, kashazikwa, kashaoza, kashakuwa mchanga. Tukienda kufukua kaburi pale hatumuoni tena. Vipi atafufuka huyo? Falyanzur al-insanu ila ta'ami. Angalia sasa kwa macho yako na akili yako, kuangalia chakula, sio chakula kwenye sahani. Kiangalie chakula, asili yake, ujaji wake, utengenezekaji wake, wewe ufaidikaji wako na kile chakula. Chakula tunachokipata kinatokana na ardhi, si ndivyo? Chakula tunakipata kutokana na ardhi, tunakwenda tunalima, yanakuja matunda na mazao ya aina mbalimbali. Lakini lile fenesi lilikuja tu vile, yaani ulilitia fenesi afu ukaenda ukalitoa fenesi vile vile katika ardhi, halikutolewa. Nini lilifanyika? Litafutwa mche au kokwa ikazikwa katika ardhi, kama vile mwanadamu anavyozikwa katika ardhi, si ndivyo? Tunazikana katika ardhi. Na kokwa ile pia uliificha ile, kama kwenye ardhi, kama kwenye doo, kama kwenye kipolo, popote, lakini uliifunika ikaingia kwenye mchanga. Zikapita process mpaka ikachipua, ikachipua, ukawa mti, mti ukatoa maua, maua akatoa matunda. Lile tunda unalokula wewe, ile taamu, ulilipata pataje? Kweli ni kokwa ile? Unakubali unakataa kama ile ilikuwa ni kokwa? Unakubali, si ndivyo? Kwamba ile embe asili yake ile ilikuwa ni kokwa ndogo imetiwa kwenye udongo. Imefika fikaje mpaka ikawa embe? Kwenye mwembe mmoja kuna embe 700 mia ngapi? Nani katengeneza vile? Sawa. Afaraitum ma tahruthun, hivi mmeona yale ambayo mnayaweka nyie kwa ajili ya kulima? A antum tazraunahu am nahnu zari'un, hivi ndio nyie mnaokaa pale masaa 24 ukauvuta vuta ukauvuta vuta, leo ukautia jani huku, kesho ukautia tawi huku, ukakaa ukaupamba ukaupeleka juu. Ni wewe? Tupo kuangalia kwa akili. Kile chakula unachokila asili yake kilianza mbali, kwa hiyo ndani mpaka kikafika pale, maanake kumepita process nyingi hapa kati mpaka kikageuka tamaman. Wewe uliyekakokwa sasa hivi unakula embe. Sasa wewe ulimweka mwanadamu, mwanadamu naye pia akapita process tele, nyama zikatoka, akabaki mifupa, mifupa ikaoza, akabaki mchanga. Mpaka hapo tuseme ndo atashindwa Allah aliyemuumba yeye na yule Allah aliyekutolea maembe 700 kwenye kokwa moja, kumtoa huyu mwanadamu mmoja tu uliomweka hapa. Sawa. Akitaka kuhakikisha mwanadamu kwamba lamma yaqdhi ma amara, kwamba Allah bado mipango yake haijakamilika mpaka alete kufufuliwa, lakini kufufuliwa inawezekana, basi angalie ila taame. Na Allah katumia mfano wa karibu zaidi na mwanadamu, chakula, kitu ambacho mwanadamu hawezi kukikosa kwa muda mrefu, lazima akipate. Nenda kaa masaa yako, lakini ukifika wakati lazima uongeze nguvu kwa kula. Hapo hapo hicho unachotumia kuongeza nguvu hicho kitakuonyesha, tumia akili yako kidogo tu, Kwamba kweli kufufuka huyo mwanadamu tena inawezekana, kama ilivyowezekana kokwa kugeuka kuwa ni mche ukawa ni mti mkubwa ukazaa matunda aina kwa aina na wingi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukadiria. Kwa hiyo kalla lamma yaqdi ma amara. Allah, wewe unataka ufanyiwe haraka uonyeshwe mfano wa kufufuliwa mtu, haina haja kwa sababu mwenyewe bado mipango yake haijamaliza, hajataka. Lakini kufufuliwa inawezekana. Unataka kuangalia kuthibitisha hilo, angalia chakula chako. Sawa, falyanzur al-insanu ila ta'ame. Huyu mtu wa kwanza aangalie kwa jicho lake na kwa akili yake. Jicho kaangalia kwamba hapa mimi nimeweka kokwa, na jicho hili limethibitisha kwamba hapa mimi nimepata maembe. Akili yake sasa ajiulize, ile kokwa ikageuka mpaka ikawa maembe yote haya, nani kafanya? Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama kaweza hilo, ashindwe kwa huyu mmoja tu mliyemweka hapa katika ardhi? Kwa hiyo albath inawezekana, na dalili yake falyanzur al-insanu ila ta'ame. Hivyo hivyo mwanadamu anataka kuthibitishiwa kwamba yeye mwanadamu lamma yaqdi ma amara, bado hakuweza kushukuru na zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kammiminia kwa wingi. Lamma yaqdi ma amara, hakuweza na wala hatoweza kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake nyingi ambazo kammiminia. Akitaka kuthibitisha hilo asende mbali, falyanzur al-insanu ila ta'ame, basi na angalie mwanadamu chakula chake. Aangalie mwanadamu chakula chake kwanza, umuhimu wa chakula katika mwili wake. Anaweza kusurvive kwa muda gani akikosa chakula? Na ukisema chakula, si tu chakula hichi chakula cha kuchakua, hata maji pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele atataja anna sababna almaa sabba. Kwa hiyo chakula ni hichi tunachochakua na kumeza pamoja na maji, ambayo maji hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukajalia kutokana na maji kila kitu kuwa kihai. Sasa mwanadamu aangalie kama yeye hawezi kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala fadhila nyingi ambazo kamfadhilisha, asende mbali na angalie chakula chake kwanza, umuhimu wa chakula katika mwili wake. Ataweza kusurvive huyu mwanadamu akikosa chakula, akikosa maji? Kafika, ukifika wakati tena nguvu zinamwisha, basi tena kuwa kuishi kwake yeye hakuwezekani. Nini? Kakosa chakula. Chakula hicho kimepita katika process nyingi mpaka kumfikia yeye mwanadamu akakipata. Chakula hicho mwanadamu kaekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anwaa wa ashkal, aina tofauti na shepu tofauti tofauti, matunda, nyama, sijui mambo tele, vyakula aina mbalimbali na kwa wingi mbalimbali. Kukikosa mwanadamu hawezi. Kama hawezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsakhirishia vyakula tele aina mbalimbali kwa ajili yake. Si hapo tu, hicho chakula anachokila mwanadamu kaambiwa, we kazi yako kubwa, chagua tu kwamba hichi cha halal kile, hichi cha haram kiwache, kilichobakia tuachie sisi. Tupo. Mwanadamu huyo hawezi kuishi bila kula, kajulikana. Kama hawezi, kwa fadhila zake Allah kamsakhirishia chakula aina mbalimbali na aina tofauti tofauti. Sawa. Kisha yeye baada ya kusakhirishwa hivyo kapewa jukumu moja tu, kwamba wewe hakikisha unachokula ni cha halali, basi yaliyobakia tuachie wenyewe. Yupo mwanadamu hapa anayeshughulika na system ya kumeng'enya chakula, kwamba wewe ukishakutia tonge Itabidi sasa ulipanue koo uisukumize, alafu ikifika kwa hapa uigawe, protini ende huku, sijui nini ende huku, ende huku, yaliyobakia ufanye kazi ya kuyatoa. Yupo mwanadamu anafanya kazi hiyo? Hamna. Ngamia. Sawa. Mwanadamu kaambiwa jukumu lake achague tu kwamba hii ni halal, ale, haramu weka pembeni, usile. Baada ya hapo sisi wenyewe tutatawala. Kula we chakua, umemaliza meza, tuachie sisi. Sisi tunajua protein tutaipeleka wapi, sijui uwanga tutaupeleka wapi, mafuta tutayapeleka wapi, kilichobakia sisi tunajua tutakitoa vipi. Fadhila hiyo yupo mwanadamu anaweza akailipa? Labda wafanya biashara watu tathmini hapo process hiyo unaikisia kiasi gani hiyo, kama atapewa mtu aifanye. Mwajiri mtu amba chakula kile akichukue akigawe, ushakichakua kile, ushakichanganya changanya kile chote, umechanganya nyama, wali, sijui nini nini nini, makebichi na kila kitu, alafu umpe mwanadamu, mwambie sasa pangua hapa, niwekee protein huku, uwanga huku, mafuta huku, kilichobakia nitupie. Nafikiri hata atakayepewa kazi hiyo atafanya siku mbili, sasa mimi basi nimechoka bwana, si ndio? Sasa mwanadamu hawezi kulipa fadhila nyingi alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama anabisha, falyanzur al-insanu ila ta'ami, basi naangalie katika chakula chake kilipoanza kutengenezwa, akakipata yeye, akachagua kwa uchaguzi wake, mimi napenda hichi, hichi sikipendi, akala kwa raha na hamu zote. Halafu jukumu la kufaidika na chakula hili akaambiwa hili si lako, tuachie wenyewe tulokuumba. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, hapo atajua kwamba kweli mimi fadhila alizonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala siwezi kuzilipa. Hiyo ni moja tu, taam. Bado hujaambiwa mambo ya kupumua, hujaambiwa mambo ya kuzunguka kwa damu, hujaambiwa mambo ya kuweza kwenda, hujaambiwa mambo ya kusikia, ya kunusa, ya kusema. Huko hujafikishwa huko. Na kwa nini huko hujafikishwa? Allah kwa makusudi kampigia mfano na kitu ambacho mwanadamu mulazim anakuwa nacho na hawezi kukosa, na ni kitu ambacho kinamshughulisha zaidi mwanadamu, tumbo. Tumbo hili ndilo ambalo linatupeleka mbio zote hizi tunazokwenda. Hata wenyewe wakati mwingine tunakera, tunakiri, tunasema tunaendea mbio matumbo yetu, si ndivyo? Hizo mbio unazokwenda na hilo tumbo unafaidika nalo, mwenyewe alilitengeneza ni Allah, na katengeneza kisha hakupa wewe ufaidike nalo bure bila mukabil, wala hajaika sharti. Yeye lengo lake ni moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fanya yako yote, nenda rudi, lakini yote hayo katika mstari wa ibada. Mengine haya tuachie wenyewe. Kwa hiyo kalla lamma yaqdi ma amara, mwanadamu hatoweza bado kulipa fadhila nyingi alizofadhiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama akafadhiliwa fadhila nyingi ambazo hazina idadi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hivi kweli mwanadamu anashindwa kujibu ombi moja tu au kutekeleza jambo moja tu la kumwabudu yeye, ikafikia hadi akakufuru? Alistahiki mwanadamu huyu kuambiwa kule kutila al-insanu ma akfara. Tupwa kalla lamma yaqdi ma amara, kwa maana ile ya pili kwamba mwanadamu hajaweza kutimiza fadhila za kulipa fadhila nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla lamma yaqdi ma amara, ya tatu kwamba mwanadamu yale aliyoamrishwa yale hajayatekeleza na Allah. Alichotakiwa mwanadamu amwabudu Allah, sawa. Ndani ya kumwabudu kwake Alitakiwa amtakase, sabbih isma rabbikal a'la, ampe sifa zote za ukamilifu na ampunguzie, amuondoshee sifa zote za upungufu. Ampe sifa zote za ukamilifu na sifa zote za upungufu amuondoshee. Katika sifa ambazo zinaonyesha ukamilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumshukuru, kustahiki shukrani. Na mwenyewe kwa mapenzi yake, angalia mapenzi ya Allah kwetu sisi, alafu angalia utukutu wetu sisi na ukorofi kwa Allah. Wala in shakartum la azidannakum, mukinishukuru na kuongezeeni na kuzidishieni. Mapenzi hayo, huruma, ukarimu. Lakini mwanadamu, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache sana katika waja wangu ni wenye kushukuru. Liila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Makuresh walitajiwa hizi neema nyingi, neema ya mwisho waliotajiwa ni taam. Basi na wamwabudu Mola wao, falyabudu, na watekeleze basi lile jambo moja tu waliloamrishwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, alladhi at'amahum min ju'in, Mola ambaye amewalisha kutokana na njaa. Sasa huyu kiumbe insani huyu kaletewa ujumbe, kaletewa neema nyingi kwanza hizi zote anazofaidika nazo hizi, akaambiwa aamini, aabudu. Uko kwenye kuabudu tutakusaidia, tutakuletea mwongozo, tadhkira. Kakataa kuabudu, kakataa mwongozo, hakutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinamna gani? Kwa sababu hajazishukuru neema hizo. Moja ya neema ambazo hajazishukuru at-ta'am. Namna gani hajaishukuru? Alipopata shibe sasa ndipo ikampa jeuri, akasahau shukrani. Shibe yake ndio ilomsukuma akaenda akatafuta sehemu akazini. Taam hiyo hiyo min sharab na taam ndio akaenda akatafuta ulevi akanywa. Taam hiyo hiyo, chakula hicho hicho akatafutia process akageuza kikawa kitu haramu kisichofaa. Kapua papai zuri kaenda kuligeuza likawa gongo. Papai tamu kabisa, lina protein zake na kila kitu chake na faida zake zote, lakini kasema hili silitaki, kaligeuza limekuwa gongo kali, akinywa lazima afumbe macho, lenda kuunguza maini na mafigo. Sasa huyu kweli katekeleza amri aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kalla, bado hajatekeleza. Lamma yaqdi ma amara, alitakiwa huyu amwabudu Allah na amtakase dhati yake, ampe sifa zote za ukamilifu, akubali kutii amri zake, aache makatazo yake, lakini hajatekeleza. Kwenye jambo dogo tu ambalo alipaswa alishukuru zaidi, alitunze zaidi, limsukume zaidi kumwabudu Allah na kumtekelezea haki yake. Taam, chakula. Vyakula vingapi sasa hivi tunavigeuza vinakuwa sio vya halali? Vyakula vingapi sasa hivi mwanadamu anavipapia kwa malengo mbalimbali ambayo hayamo katika njia aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kaambiwa ale na anywe vilivyokuwa tayyib, vizuri na halal, halalan tayyiban, halali na vizuri kapewa, lakini kakataa mwanadamu huyu kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuitumia neema ile kama inavyopaswa na akaishukuru neema ile. Kakataa, badala yake akaenda kinyume na vile ambavyo anatakiwa. Kapewa chakula kizuri lakini kageuza kimekuwa kibaya. Tupo lamma yaqdi ma amara. Akitaka kujua hilo asende mbali, aangalie chakula tu. Kaambiwa ale anywe, lakini la tusrifu, asifanye israfu. Aangalie mwanadamu anafanya israfu au hafanyi.
Anafanya kwa namna moja au nyingine, anafanya kwa kufaharisha. Ala, akapika pishi 10, basi mimi napika pishi 20 nimuonyeshe. Sasa wewe umepewa neema hiyo kumuonyesha mwenzako, au umepewa itumie vile ambavyo Allah kataka? Kufanya kwako hivyo maana yake wewe hutekelezi aliyokuamrisha Allah, umetekeleza vingine. Kapewa vyakula, anakula mpaka anavimbiwa, vingine anamwaga. Hata jirani yake wa pembeni pengine analala na njaa, hana habari naye. Lamma yaqdhi ma amara falyanzur al-insanu ila ta'ami, basi na aangalie mwanadamu kuangalia chakula chake. Hapo ndo atathibitisha yote matatu yale. Lamma yaqdhi ma amara, kwamba Allah kutaka kufufua si kwamba hawezi, la, haujafika wakati wake anaotaka yeye. Process ya kufufua tu, angalia chakula chako kinakuwa vipi. Lamma yaqdhi ma amara, kama mwanadamu hawezi, kashindwa kutekeleza yale ambayo au kulipa fadhila nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu hawezi kulipa fadhila hizo. Akitaka kuthibitisha, falyanzur al-insanu ila ta'ami. Lamma yaqdhi ma amara, kwa maana kwamba mwanadamu hajatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamwamrisha, hajatekeleza kikamilifu. Akitaka kujua hilo, na angalie ila taame, kuangalia chakula chake, kitu ambacho mwanadamu hawezi kukikosa ni chakula. Hawezi, atafanya njia zote apate chakula hicho hicho, afanye kazi, macho yake aangalie na akili yake iangalie, kuyathibitisha yote matatu hayo. Na wafasiri wanasema Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaweza hapa kutoa mfano mwingine usiokuwa chakula. Ningeambiwa bana, basi naangalie mwanadamu pumzi zake, angeona utukufu wa Allah na udhaifu wake. Basi naangalie mwanadamu uzungukaji wake wa damu, angeona. Lakini kapelekwa kwenye at-ta'am. Anasema fasiri, kutaja ta'am hapa imetajwa majazan, kwamba kama tulivyosema haijakusudiwa kile chakula ambacho mtu labda akaenda kakaa akaangalia wali au akaangalia sahani ya chakula chochote ambacho anacho. Haijakusudiwa taam ile chakula kile, bali hapa mwanadamu katakiwa aangalie mfumo mzima unaomfanya yeye mwanadamu huyu kwenye chakula chake kimetoka wapi, kakipata vipi, kimetengenezeka vipi, kina faida gani, na hicho chakula kinapoingia katika mwili kinafanya kazi gani. Hapo atafika mwenyewe automatically kwenye mambo mengine ambayo yatamfikisha na kugundua. Kwa mfano kwenye kupumua, sawa, kwenye kupumua kama ikiwa hicho chakula hakipo, hata hizo pumzi zitapotea. Ndivyo kwenye kwenda na kurudi, kama hicho chakula hakipo, kwenda na kurudi pia kutakwisha. Kulala na kuamka hivyo hivyo, kama chakula hakipo pia nawe hayo mambo mawili yatakuwa ya tabu, kulala na njaa, vyote hivyo vitakuwa. Kwa hiyo limetajwa hili taamu kwa umuhimu wake, na ndio maana kaumu nyingi zilizohilikishwa, nyingi zao au baadhi zao, tatizo lao lilikuwa ni chakula. Kwa mfano watu wa kaumu Saleh, baada ya vitimbi vyao vile na kuhangaika kwingi, wakataka wapewe naka, ngamia. Aliletwa, lakini akaletwa kwa sharti. Sharti hili lilizuia kifungu cha chakula, taam. Pale walipoambiwa kwamba bwana, kunywa huyu wiki moja na nyinyi kwenu wiki moja. Ndani ya wiki moja hawa imekuwa shida kupata kinywaji, ikawapelekea wafanye dhambi ya kuua naka, kumuua ngamia. Iliwapelekea ni nini? Matumbo yao.
Wale waliomwomba Isa maida minas sama, ashushiwe meza ya chakula kutoka mbinguni, nini kiliwashughulisha? Matumbo yao, chakula. Bali wanasema Adam alayhi salam, sababu ya kutoka katika pepo imefungamana na chakula. La taqraba hadhihi shajara, usikaribie mti huu, lakini wakaribia. Kwa hiyo chakula hichi ndicho wakati mwingine kinachompa mwanadamu jeuri na kibri, na chakula hichi hichi ndicho wakati mwingine kinachompa mwanadamu ujinga. Kuna vitu viwili, njaa na ujinga, na shibe, vitatu hivyo, njaa na shibe na ujinga. Hivi ndivyo ambavyo vinamfanya mwanadamu wakati mwingine ayafanye yasiyoweza kufanywa. Kwa sababu ya njaa atakubali atakubadilisha dini, na wapo wanaotumia fursa hizo, wanawabadilisha dini kwa sababu wanawapa misaada ya chakula, ambapo kule Allah akamwambia falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na kwa sababu ya shibe hivyo hivyo wanakataa wengine, na kwa sababu ya ujinga hivyo hivyo wanakataa hao wanadamu. Kwa hivi vitu vitatu, njaa, shibe na ujinga. Ujinga ndipo alipoambiwa mwanadamu falyanzur, basi naangalie kwa jicho lake na akili yake, aondoe ujinga. Na angalie taam, kwa sababu hii taam ndio inaofungamana na njaa na shibe. Hivi vitu vitatu hivi vinavyomshughulisha mwanadamu, njaa, shibe na ujinga. Kwa ujinga wake basi naangalie kwa jicho lake na kwa akili yake, alafu afafanue, ajijibu maswali ambayo atajiuliza. Aangalie taam ambayo taamu hiyo huenda mtu kashikwa na njaa au kashikwa na shibe. Chakula hichi ndicho ambacho kitakuwa ndio sehemu ya kufukuziwa. Akishiba hufanya mambo ambayo hapaswi kuyafanya, na anapokuwa na njaa hivyo hivyo huenda akafanya mambo ambayo hakupaswa kuyafanya. Kwa hiyo hapa ikaonekana kwamba kutajwa taam pasi na kutajwa vitu vingine vingi ambavyo Allah kamneemesha mwanadamu kutokana na umuhimu wa hichi chakula ambacho uwepo wake ndio unadhamini uwepo wa maisha ya mwanadamu kwa kiasi fulani, kwamba akikosa kwa kipindi maalum basi hata uhai wake utakuwa una mashaka, lakini akipata chakula ibakie tu kadar za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati gani mwenyewe atamfisha. Sawa. Kwa hiyo ikaja amri kutoka kwa Allah, na hii ni amri, falyanzur, basi na aangalie, kutaka kuthibitisha kwamba lamma yaqdi ma amara, aangalie taam tu, chakula hicho. Chakula kitamthibitishia yote matatu aliyoambiwa, halafu mwenyewe atatathmini kweli alistahiki kuambiwa kutila al-insanu ma akfara au hakustahiki kuambiwa kutila al-insanu ma akfara. Ipo wazi hapo? Mpaka hapo tuko sawa? Jana kuna mtu aliuliza thumma amatahu fa aqbara, tukasema kwamba mwanadamu kwenye kuumbwa hakupewa khiari, kwenye kuishi kapewa khiari, kwenye kufa hakupewa khiari, na kwenye kufufuliwa hakupewa khiari. Sasa hapa kwenye kufa mtu akiamua akasema mimi najiua, hiyo sio khiari? Imefahamika swala? Kasema bwana mimi naenda kujiua au najiua kwa njia yoyote anayojua, kama kujinyonga, kujitupa, kujichoma, vyovyote. Je, hiyo sio khiari? Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala thumma amatahu fa aqbara, idhni ya kufa au kutokufa inabaki kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anaposema kwamba anakwenda kujiua, ile ni jambo lake au matamanio yake anayoyataka, lakini kufa au kutokufa sio khiari yake, yani kutoka ile roho kwamba sasa itoke au isitoke. Wangapi ambao wamejaribu kujiua na hawajafa? Kajitupa mtu kafika mpaka alipofika hajafa.
Kapigwa risasi labda au nini, wakufa lakini hajafa. Kanywa sumu labda lakini hajafa. Kwa nini hajafa? Kwa sababu jambo la kufa si katika khiari yake. Kaamua kwamba nataka kufa. Kama wale ambao kwenye kuumbwa hawakuwa na khiari, lakini sasa wakasema mimi sitaki kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke. Si wapo watu? Wapo wanasema mimi nataka kubadilisha jinsia, sitaki kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke. Lakini kwenye kuumbwa alivyoumbwa sasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na khiari. Kwa hiyo yeye kubadilisha jinsia moja kwa jinsia nyingine haihesabiki kwamba ile ni khiari eti kwamba yeye kawa na uwezo wa kujiumba akajibadilisha. Na kutaka kuthibitisha hilo, wengi ambao wamebadilisha jinsia zao matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Wacha jinsia, hata maumbile. Alikuwa mwembamba anataka kafanye unene, ilikuwa pua refu akasema nataka fupi, ilikuwa pana akasema nataka iwe nyembamba, sijui sikio lilikuwa hivi akataka. Wote wanaoingia katika duara la Allah Subhanahu wa Ta'ala la kuumba, dhahir wanadamu utasema akaweza akabadilika akawa mnene, ndio, lakini kadhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mashia yake haikutaka awe vile. Ikiwa ni hivyo, hatoweza kushindana na mashia alkaunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simefahamika? Kwa hiyo hana khiari, ana matamanio ya kusema kwamba lau ningelikuwa hivi ingekuwa hivi. Matamanio hayo anayo, lakini kwamba khiari ya uwezo wa sawa kubadilisha kwamba iwe hivi iwe hivi hana. Lakini uwezo wa khiari ya kuamua kusema naamini au siamini, hiyo anayo. Tuzuie hapa hapo. Kwa hivyo amri hiyo imekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mmoja mwanadamu aangalie kwa jicho lake na kwa akili yake kutaka kuthibitisha yale mambo yaliyoambiwa lamma yaqdi ma amara. Hapo akishakupata jawabu ajitathmini, je, alikuwa anapaswa kuingia katika duara la kukufuru? Kama alikuwa hapaswi kuingia katika duara hilo, ma akfarahu, jambo gani sasa limempelekea kufuru? Sawa. Baada ya kutaja amri hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza process au zile hatua inazopita chakula mpaka kufikia mwanadamu kufaidika nacho. Dhahir ya process hizo ambazo anazitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba. Dhahir yake kwamba inazungumziwa hii taam au kile chakula ambacho kimetajwa hapa kimeanzia wapi. Dhahiri iko hivyo, lakini undani kuna details ambazo bado zinaendelea kumuonyesha mwanadamu na kumhisisha kwamba yeye ni dhaifu na yeye bado hakuweza wala hatoweza kuzilipa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye sabul ma na kuna mafunzo gani, na kwenye shaqi al-ardhi kuna kitu gani, mpaka kufikia mataan lakum wa lian'amikum. Hapo bado mwanadamu anaendelezwa tu kuonyeshwa wapi akae, anaendelezewa mwanadamu kuonyeshwa fadhila nyingi za Allah ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kamletea huu ujumbe. Bado mwanadamu anaonyeshwa kwamba yeye hana sababu ambayo inamfanya aiegemee kwamba akufuru, hana. Kiangalia taam, mwingine atasema labda ameshaangalia sijaona. Anatajiwa anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, mpaka kufikia mataan lakum wa lian'amikum. Hapo tena ikiwa basi bado anafanya ukaidi wake, habari nyingine itafuata. Nafikiri kwa pamoja mpaka hapo. Kwa leo tusimame hapa biidhnillah. Inshallah tutaendelea wiki inayofuata kuzianza hizo process ambazo Allah kazitaja, chakula inapita katika process ngapi mpaka kufikia hapo kufaidika nacho. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.